Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Lakini nakuja kwa sababu gani? Hizo za kwanza zilikuwa ni za kwangu binafsi, za kupata pande la nyama, jeshi la polisi halijui, ni familia yangu tu inajua. Lakini kilichonileta hapa nikiwa nimevalia hivi kijeshi, kwanza ni kuwathibitishia Waislamu na wasoko Waislamu tulioko hapa kwamba jeshi la polisi mkoa wa Morogoro tunaheshimu imani za dini na tunaheshimu kwa sababu ni msingi wa katiba unaruhusu kila mtu aabudu anavyotaka. Na kwa kuwa ninyi kuabudu kwenu kumekuwa ni kwa heshima sana, nasema kwa heshima sana kwa sababu nimekuwa nafuatilia, hata wewe mheshimiwa mgeni rasmi, nimekuwa nafuatilia sana kwenye YouTube kuhusu mafundisho yako, na mara nyingi nimekuwa nafuatilia pia Sheikh Pozeo kwa mbali. Mnafahamu kwamba Sheikh Pozeo anatuhubiri wote, Wakristo na Waislamu. Kwa hiyo nimekuwa nafuatilia mara kwa mara. Lakini baada ya kuwathibitishia kwamba tuna imani na ninyi na tunawapendeni, ndio maana nimeacha shughuli zingine zote, nimetumwa nije hapa. Tumekuja kwa ajili ya kutumia nafasi hii kuwakumbusheni mambo mawili tu, tusiwachukulie muda mrefu. Jambo la kwanza, uwepo wa ajali za barabarani. Mimi natoka dawati la elimu trafiki mkoa wa Morogoro. Tuliona kwamba ni kwa kweli tutumie dakika hata mbili kuwathibitishia Waislamu na wasio Waislamu mtakao mkoa mko hapa kwamba ajali za barabarani zinaua, haziangalii shehe, haziangalii hajati, haziangalii alihaji. Yeyote ukicheza na barabara utapoteza maisha. Habari za kusema Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, Mungu hapendi kizembe kizembe hivyo. Mungu anapenda kwa utaratibu. Lakini anayekwenda barabarani akawa hazingatii sheria za usalama barabarani, kesha kaacha watoto yatima, tukaanza kuhangaika nao kwenye kituo kama hiki, wakati mwingine tunamkosea Mungu bila sababu. Kwa tunawakumbusheni tuliojaliwa kupata vyombo vya moto, pikipiki, magari na vyombo vinginevyo, unapoingia barabarani jitahidi kusahau kwanza kila kitu, zingatia tu la barabarani, utafika unakokwenda salama. Jambo la pili, ni kweli kwamba kituo hiki kimeanzishwa kwa ajili ya kulea watoto yatima, lakini ukifanya utafiti, mheshimiwa mgeni rasmi, watoto yatima ni wachache sana. Wengi ni wale ambao wazazi tumekula starehe, tumepata watoto, lakini malezi yakaanza kupiga chenga. Wakati wa kutafuta watoto watu tuna bidii sana kwenye kulea, tunaanza kutegeana. Tuna watoto ambao ni yatima bila sababu. Kuna watu ambao wanafika mahali mpaka kuua wazazi wenziwe na yeye kajiua, alafu nasema mtoto yatima. Sisi tumekuja kuwahamasisha kwamba shehe, kama ulioa au kama mama uliolewa, ukiona mambo hayaendi piga chini. Na mimi ndio hapo ninapopendea dini ya Kiislamu kwamba uwezo wa kuchukua na uwezo wa kuachana kiroho safi ni kirahisi rahisi, sio kama kwetu sisi. Kwetu yani ukishapata mwanamke anakuambia mpaka kufa. Sasa mpaka kufa, mtu labda mchawi, mvivu, mnyimi. Sasa naambiwa mpaka kufa. Ninyi wenzetu angalau dini yenu na imani yenu inaruhusu kuedit wakati wowote. Bwana, mimi naona matakwa yangu hatuendani, kaa pembeni. Na ukienda barabarani wako wengi, unataka tu yupi? Unataka mrefu, unataka mfupi, unataka mnene, mwembamba, wako wengi. Huna sababu ya kuchukua nafasi ya kumuua mtoto wa mwenziwe kwa sababu ya mapenzi. Hauna sababu hata kidogo. Kwa tunakuja kupaza sauti kupitia kwako mgeni rasmi kwamba hatuna sababu wa Tanzania kuuana kwa sababu ya mahusiano ya kimapenzi. Hata kama una wivu wa kupindukia, tukupe nambari moja nchi nzima au dunia nzima kwamba wewe ndio mwenye wivu sana. Hauna sababu ya kuwa na wivu wa kiasi hicho kwa jambo linalohusiana na mapenzi, kwa sababu huyu akiondoka kuna mwingine pembeni. Ni kama timu ya mpira, yaani wewe ukileta mchezo kocha anatoa, kocha anaingiza. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana? Hayo mawili yanawatosheni. Kama alivyosema, nilikuwa natamani niwepo mpaka mwisho nisikilize mshindi, lakini itoshe tu kwamba imetosha mimi kuwepo hapa. Nimejifunza vitu vingi. Wakina mama wa Kiislamu, hongereni sana kwa kujisitiri. Sasa hivi tuna janga kubwa, tunahamasisha mambo ya maadili, lakini hata makanisani huko mambo ni mabaya.
Kuna mama wanatembea uchi kabisa, lakini ninyi mnavyovaa hakika mnatakiwa kuigwa. Mungu awabariki sana. Mnajua namna kujisitiri. Na hii mgeni rasmi, kama kuna mahali mnatuchapa fimbo Waislamu kwa sisi Wakristo, ni sehemu tu ya kujisitiri. Ukiingia kwenye ibada zetu Jumapili, kuna wakati mwingine unaweza kufikiri mtu katoka kuzimu kaingilia kanisani. Lakini wenzetu sio hivyo. Mwisho, naomba kupitia kwako mgeni rasmi na mimi nichote baraka kidogo hapa leo. Nilikuwa natafakari sana hiki kituo kilivyo mbali, lakini umeamua kukiheshimisha kupitia wewe. Naomba uniruhusu na kibaru kitoe wewe tu, kama kikikataliwa basi. Nataka ninunue misaafu 10 hapa sasa hivi iwepo kwa ajili ya kituo hiki. Nitatoa fedha keshi sasa hivi. Nimeambiwa inaweza kawa inaenda kama chapisho kama hilo, inaweza kawa inaenda kama 10,000 10,000. Kwa kama kiruhusu na mimi nisitoke hivi hivi, nichote baraka hizi na mimi nikaone nikatofautisha na zile zingine. Inakuweje? Nitaacha misaafu ngapi? 10. Lakini wewe mgeni rasmi, wakati nakuja nilipoambiwa ni wewe, sikutaka kuja hivi hivi. Nimekuletea mchele. Mimi nyumbani Mbeya, niliagiza kutoka Mbeya. Kilo sio nyingi sana, kilo 20 tu. Nikasema hizi Sheikh Kishki akiwa anapikia ubwabwa na mama, basi hao wanakumbuka kwamba Morogoro alikutana na Inspector Mwashibanda. Haijalishi itakuwa ni kidogo kiasi gani, lakini mchele unaonukia hata kabla hujapikwa. Kwa hiyo ukupe nafasi kwanza ya kuniombea binafsi mimi na familia yangu, lakini na kuniombea na kazi yangu. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza. Niliambatana naye, naomba simame. Sio askari polisi, ni kaka yangu. Yeye sio polisi hata kidogo, isipokuwa nilikuja naye kwa sababu mimi pia nafanyaga shughuli za kijamii, mimi ni MC kwenye shughuli mbalimbali. Leo jioni nitakuwa na sherehesha sherehe moja. Yeye yuko Dar es Salaam pale Kijitonyama. Haijalishi kwamba nyinyi ni Waislamu, lakini kama mliwahi kusikia pambio linapigwa hakuna Mungu kama wewe, Simba wa Yuda na nguruma, akikatisha shetani teke teke kule. Huyu ndiye aliyeimbaga. Sasa kwani Waislamu nyewe teke la shetani na nyesi mnapiga tu wote? Kwani kamwambia nisindikize, kama huko kuna kupiga teke shetani basi tutasaidia kupiga teke. Punga tu mkono tafadhali. Anaitwa Modest Morgan, ni mwimbaji wa kanisa la Kiluteri pale Kijitonyama. Mungu awabariki sana. Naomba kuwasilisha na ninaomba Sheikh uniruhusu kutoa zawadi zangu nilizosema.
Mchele tunauita sayyidu ta'am, yani bwana wa vyakula wote anaitwa wali, ndio maana akaitwa waliyu, yani maana yake bosi bosi. Mashallah, kilo 20 brother Moses akiwa na Inspector Mwashibanda Shibanda akimkabidhi zawadi Sheikh wetu Nurdin Ahmad Al-Ahdali, kisha na kumtaka amfanyie dua. Sheikh atajua muombe nini katika hayo, Sheikh anajua mwenyewe. Mashallah. Amin. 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 Mashallah, amin.
Kwa kuwa inspector hapa ameniomba tu muombee kwa Mungu, basi asiondoke bila ya kumfanyia hilo alilotuomba. Kabla ya kuomba niseme kwa kweli nimempenda bure. Yuko vizuri kupita maelezo. Na mimi nikirudi Dar es Salaam, jiji la gharama, nitamtafutia jiko la Kiarabu.
Takbir. Takbir.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Mola wetu mkarimu, mwenye huruma na mwenye kurahamu, amuongoze ndugu yetu, amfanyie wepesi mambo yake hapa duniani, amnyoshee mambo yake, ampe mahitajio yake, ampe nuru katika moyo wake, amuonyeshe haki kuwa ni haki na aweze kuifuata, na amuonyeshe batil kuwa ni batil aweze kuiepuka. Kupitia yeye Mwenyezi Mungu tunakuomba wanufaishe Watanzania wote, ili ajali za barabarani zipungue au ziondoke kabisa, kupitia yeye na makamanda wenzake pamoja na Mheshimiwa Rais na viongozi wote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu umlipe kila la kheri kwa haya aliyotufanyia. Ametuonyesha mapenzi ya dhati. Tunakuomba na wewe muongoze na umshike mkono wake. Sallallahu.
Ili.
Kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV. Usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.